Somo la kitabu cha Nabii Danieli sura ya 12 haya ya kwanza hadi ya tatu. Somo la kitabu cha Nabii Danieli sura ya 12 haya ya kwanza hadi ya 13. Wakati ule Mikaeli atasimama, jemadari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hautakuwapo tangu ilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Neno la Bwana.
Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi. Wewe, wewe, nakukimbilia wewe, kwa maana nakukimbilia wewe, wewe, nakukimbilia. Bwana ndiye fungu la posho langu, wewe unaishika kula yangu. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa kuumeni kwangu utaondoshwa. Unihifadhi mimi Mungu, unihifadhi. Wewe lia wewe. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, Na mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini, maana hutaiacha nafsi yangu kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone ukamilifu. Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe, wewe, kukimbilia wewe. Utanijulisha njia ya uzima, mbele ya uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume, katika mkono wako wa kuume mno mema ya milele.
Somo la waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya ya 11 hadi aya ya 14 na sura ya 18. Somo la waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya ya 11 hadi aya ya 14 na aya ya 18. Kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Injili ya Marko sura ya 13 Aya ya 24 hadi ya 32. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka, na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Kwa mtini jifunzeni mfano. Tawi lake lishapokuwa laini na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu. Nanyi kadhalika myaonapo mambo hayo yanaanza, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba. Neno la Bwana.